Mwana HAS_BILLION Mange Kimambi ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuwatoa hofu mashabiki wa timu ya Simba, lakini pia kuweza kuwataarifu mashabiki wa timu ya Yanga na watu wote wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mtandao wake wa Instagram, lakini pia wale ambao pia walikuwa na maswali mengi kuhusiana na yeye kuwa shabiki wa timu gani. Na of course ameweza kutupostia picha ya Simba kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona, na mara baada ya kuweza kushare na sisi picha ya Simba akawa ameisindikiza pia na ujumbe mrefu ambao ulikuwa unaelezea ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye ni sehemu ya mashabiki wa timu ya Simba. Mimi nitakusomea yale yote ambayo yeye ameandika, of course kwa kuangalia na kuzingatia kidogo masuala ya lugha. Mange Kimambi kidogo ni mwachiaji wa maneno. Of course ameandika hivi: naona leo naulizwa sana mimi niko timu gani? I say mimi ni Simba till I die. Sijawahi kuwa shabiki wa mpira kivile, ila marehemu baba yangu alikuwa ni shabiki wa Simba kindakindaki. So toka niko mdogo anashangilia Simba. Yaani ilikuwa Simba wakishinda babangu anakodi pick up zinabeba watu na mziki wanazunguka kuanzia mtaani kwetu enzi hizo, mtaa wa Kitomondo Temeke, na inazunguka mtoni kwa Azizi Ali kutokea kule. Bwana yeye. Mange Kimambi ametuelekeza ni sehemu gani ambapo alikuwa anaishi ya mtaa wa Kitomondo Temeke. Nadhani wote ambao wameweza kuisikia hii mtakuwa mnaifahamu. Lakini amesema kwamba kwa upande wake yeye alikuwa anasema gari ile ilikuwa inazunguka mtoni kwa Azizi Ali na koti kule inazunguka, na akasema siku hiyo mpaka nilikuwa naruhusiwa kutoka getini kucheza na watoto barabarani. Yaani ushindi wa timu ya Simba ukipatikana, Mange Kimambi alikuwa na enjoy sana maisha ya kuweza kusherehekea ushindi huo. Anasema oh yeah, nimezaliwa Temeke mie na nimekuja kuhamia Mbezi Beach mnamo mwaka 1989. Mwana Zibiro, nilikuwa umeshazaliwa? Bwana ni hatari sana. Mange Kimambi anakuambia nimezaliwa Temeke mie na nimekuja kuhamia Mbezi Beach mnamo mwaka 1989. Kwa hiyo nilikuwa nina miaka 9 hivi kipindi hicho. Sasa kama amehamia Mbezi Beach mwaka 1989 alikuwa na miaka 9, unaweza kuona kwamba Mange Kimambi alizaliwa mnamo mwaka 1980 Yeah, 1980. So ni mrembo ambaye pia age yake kidogo imesonga kwa design moja ama nyingine. 1980 mpaka 2000 kamili ni kama miaka 20 na 2021 ni kama miaka 40. So Mange Kimambi ni mrembo mwenye umri wa miaka ipatayo 40 kuelekea 41. So kiukweli kabisa daise umri wake kidogo umesogea, lakini amefanikiwa kuwa na umbo ambalo hazeeki kihivyo, bado umri wake unakuwa unaonekana vizuri tu. Lakini pia aliweza kuelezea kidogo historia ya yeye kuendelea kuwa shabiki mzuri wa timu ya Simba. Anakuambia hivi, yaani Simba kwangu ni kama CCM. Baba yangu kwa wanaomjua alikuwa mkandarasi, so kazi zote alikuwa anafanya na serikali. Babangu ndo alijenga VETA ya Mtwara na barabara nyingi za mikoani kajenga yeye. Mawaziri wote nilikuwa nawaita anko fulani hivi, anko fulani hivi. Kipindi cha uchaguzi nyumbani kulikuwa hakuna gari hata moja, zote zinaenda kwenye kampeni. Baba yangu alikuwa ni CCM kindakindaki. Yaani angekuwa hai kipindi kile na mchamba Magu, na hisi angesaidiana na Magu jinsi ya kunikamata, ila babangu angemwambia nikifikishwa da amkabidhi yeye. Haki tena, babangu angenifungia chumbani mpaka akili zangu zingerudi kuwa sawa. Babangu angehisi ni chips hivi ya McDonald zimeniharibu akili. Noma sana. Lakini pia yani hata ile kuchoma kadi ya CCM 2017 ilikuwa ni ngumu mno kwangu, maana CCM ndo ilikuwa ni kitu home kwetu, na hata babangu angekuwa hai I think ningefanya nilichofanya, ila laana ya mzee Kimambi zingenihusu. Mamangu ndo mpaka aligombeaga udiwani Tandika huko kupitia CCM. Yani alikuwa ni wale wa mama wa CCM kindakindaki.
Yaani wazazi wangu wangekuwa hai kipindi kile nafanya majeshi nchi nzima wako barabarani, basi wao na vifaru vya wananchi vingezunguka kila sehemu. Haki tena, wazazi wangu wangekuja Marekani kunikamata wenyewe wakanikabidhi kwa Magu, ila wangemwambia anifunge mpaka nipate adabu. Somo na HAS_BILLION, unaweza kaona Mange Kimambi amerithi vitu vingi sana kutoka wazazi wake. Lakini pia mwana HAS_BILLION, mara baada ya yeye Mange Kimambi kuweza kutuelekeza hivi vyote, nimepata pia nafasi ya kuweza kupita kwenye upande wa comment section kuangalia comment zinasemaje, watu wanasemaje, all those things, na nimepata nafasi ya kuweza kuzisoma vizuri sana. Kwa mfano nimesoma hapa, jamaa amesema yule wa kamba za viatu sijui yuko wapi leo. Hatari sana. Amy anasema pole dada kwa kipigo cha leo. Leo ni zamu yetu kutoa yote, lakini hakuna noma. Lakini pia kuna mtu ambaye ameweza kujitokeza hapa, ameweza kuachia pia emoji yake ya kufurahia kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiandika. Na Mariam amekuja akasema Simba oye. Unajua kuna watu ambao ni mashabiki wazuri wa timu ya Simba na bado wataendelea kuwa mashabiki wazuri wa timu ya Simba, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Simba haikufanikiwa kuweza kutoa ule ushindi. Haimaanishi kwamba eti wao wanaachana na ushabiki na timu hiyo ya Simba. Nimeweza kuisoma pia comment ya Kiri, amekuja akasema hivi, Simba wamefungwa, wanasema Yanga ni wachawi. Bwana noma sana. Lakini pia Fred amekuja akasema kumbe wewe ni toporo, maana toporo halisi tumeliona leo. Noma sana. Marikia amesema umeona Swahiba alivyochambwa kwenye live leo mpaka ameomba po. Sijajua ni Swahiba gani ambaye amechambwa mwana Harris Beer, lakini moja kati ya ujumbe ambao nimeweza kupokea nikasema sina budi kuweza kushare na wewe pia. PMC anasema basi bana, ndo hivyo tumewagonga na Kigoma tunaenda pia kuwagonga tena vile vile, kwa hiyo tegemeeni hivyo. Lakini Godfrey anasema hapo si kama nimekuelewa, sijakuelewa vile. Mmoja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza pia na kuweza kuachia maoni yao. Nadhani pia kuna HAS_BILLION ambao walikuwa na maswali, walikuwa wanajiuliza kwamba Mange Kimambi ni mtu wa timu gani, ni shabiki wa timu gani, anashabikia mpira ikiwa nchini Marekani, timu gani Tanzania. Watakuwa pia wamefahamu, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Endelea kuwasemea HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.